Karibu sana mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kushukuru tena na kuendelea kusema asante. Asante tena na kwa wakati kama na huu ambao unaendelea kuwa pamoja nasi. Tunatarajia kwamba unatusikiza vizuri, na wakati kama na huu ni wakati mzuri tena. Ikiwa unatusikiza basi unaweza kutupigia likes, unaweza kutupatia likes zako kwa sababu bila like hiyo hatuwezi kuendelea mbele sana, lakini tunakaribisha sana kwenye programu yetu tena hii ya leo. Baada ya muda mrefu tulikuwa kabisa hatuko hewani, lakini leo tumepata tena nafasi nzuri sana, nafasi murwa, nafasi zaidi ambayo Bwana ametupatia. Najua leo Saturday ama Samedi mzuri sana ambayo Bwana ameitengeneza kwa ajili ya maisha yako, na tena tukiwa ndani ya Winnipeg Swahili TV ambapo kama kawaida yetu tunaendelea kukualika. Na bila kwenda mbali, ningependa tu kukaribisha, nikwambie mpendwa, karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukaribisha na kukupatia kile ambacho tunaweza kukupatia. Ningependa uweze kushare ujumbe huu, uweze kulike ujumbe huu, uweze kutumia malove, uweze kucomment. Na kama kawaida tumekuwa muda mrefu sana hatuzungumuzi, tumekuwa na muda mrefu sana hatuongei, tumekuwa na muda mrefu sana hatuzungumzie kabisa kile ambacho tungeweza kuongea. Lakini ningependa kukaribisha tu kwenye Winnipeg Swahili TV. Kumbuka kwamba tuko kwenye Winnipeg Swahili TV, tuko live kwenye Facebook na pia tuko live kwenye YouTube. Mungu wangu akubariki siku ya leo. Kumbuka ninajua kwamba unatarajia kuwa kwa wale ambao mnaenda makanisani, kesho ni Jumapili ambayo mtakuwa kwenye makanisa, na sisi ambao tunaenda pia kanisani tutakuwa kwenye makanisa siku ya kesho. So ningependa tu kukaribisha mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, niweze kukualika tena nikuambie kwamba tuko tena ndani ya studio. Na jambo ambalo ningependa kulisema ya kwamba kumbuka tutakwenda kuwa karibuni na mtu wa Mungu ama brother Willy Kabonesa ambaye tutakuwa naye. Kumbuka brother Willy Kabonesa alitoa ujumbe kuhusu makanisa ambayo yataweza, akasema kwamba kuna makanisa 6 ambayo yatakwenda kujiunga pamoja ili kuwa kufanya mwili wa Kristo, na makanisa hayo 6 inasemekana kwamba yatakwenda kuungana pamoja kufuatana na ujumbe ambao uliotolewa. Na tulipoendelea vile vile karibuni tutakuwa naye tena ambapo atakuwa akikutolea ujumbe mwingine wa pili, ujumbe ambao tena aliyoupata ambao unaleta tafsiri tofauti kuhusu maana ya kanisa 6. Unaweza kujiuliza swali, kwa nini nambari 6 ikatokea kwa ujumbe huo? Atakuexplique vizuri wala atakufafanulia vizuri kwa nini ujumbe huo ukawa wa namba 6. Atakufafanulia zaidi kuhusu malaika 6 na kazi zao na kwa nini wachungaji 6 kujiweka pamoja na kufanya kazi ya Mungu. Na ndio sababu ninapenda kukaribisha mpendwa mtazamaji. Kumbuka ni Solomon Baleke kwenye studio za Winnipeg Swahili TV. Watu wengi wameuliza kwamba tumepotea. Hatukuwa tumepotea, isipokuwa tumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo tulikuwa tunazifanya, na hizi shughuli zilikuwa sio mbaya zaidi, lakini ni shughuli ambazo zilikuwa zinatupeleka mbele katika maendeleo tofauti. Na jambo ambalo ningependa kukuambia mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV ni kukukaribisha tu, kukuambia kwamba bado tuko tena kwenye game, tunaendelea kwenye game, tunaendelea kuzungumza, tutaendelea kuzungumza na tutaendelea kuwaletea vipindi mbalimbali, tutaendelea kuongea, tutaendelea kuwahubiri, tutaendelea kuwaletea mambo fulani fulani. Na bila kukawia, nawashukuru wote ambao mnaendelea kutufuata. Na muona brother ama baba yetu Mulume Kahungu ambaye anatufuata kutoka hapo nafikiri Quebec, Montreal pale, na tunaona dada yetu Kati Destiny la mama. So tunawashukuru wote kwa kuendelea kutufuata. Tunaona Denise Kimani na wengine wote ambao mnaendelea kutufuata. Acha Mungu awabariki. Na ningependa tu kuambia hivi ya kwamba tuko bado kwenye game, we are back. We are still in the game, hatujapotea, isipokuwa tulikuwa tuna mashughuli mbalimbali ambazo tulikuwa tunazifanya, na hizi shughuli ambazo tulikuwa tunazifanya sio za mbaya, ila ni za maana zaidi. Na kwa hivyo kumbuka kwamba nimependa tu kukaribisha na kukuambia kwamba niko ndani ya Game. Winnipeg Swahili TV bado tuko ndani pamoja na The Voice of Winnipeg ambayo tunashirikiana pamoja katika mji huu wa Winnipeg, tukikuletea habari mbalimbali, tukikuletea habari za familia, tukikuletea habari za mwingine, tukikuletea mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Mpendwa mtazamaji, ningependa kukualika ya kwamba sisi ni kioo cha jamii, na tukiwa kioo cha jamii tunapaswa kuashiria, tunapaswa kutoa kile ambacho kinaendelea katika jamii na kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa sasa. Tuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika ulimwengu, kwenye mji wa Kongo, kwenye mji wa Kenya wanaandaa uchaguzi karibuni. Congo Brazzaville wanaandaa uchaguzi karibuni. Congo Kinshasa 2023 wanaongoza, wana pia andaki uchaguzi. Na pia hivi vyote ni vitu ambavyo tuna watu ambao wamejitoa, wamejibwaga kwenye siasa, pia nao watakwenda kuwa pale ili kuweza kujijaribu wala kufanya mambo fulani fulani. Ningependa kukaribisha mpendwa kwenye Winnipeg Swahili TV, nikwambie tu jisikie huru kwenye Winnipeg Swahili TV. Feel free brother and sister. Tutakuwa tukiwapokea watu mbalimbali katika studio zetu za Winnipeg Swahili TV. So bila kukawia, nawashukuru sana Jessica Bifeza, Falome Milimba, wote nawashukuru. Naona kaka Ami, wote nawashukuru mkiwa hapa jijini Winnipeg. Tunaambia kwamba studio zetu za Winnipeg Swahili TV ziko wazi, na tulikuwa tumekaa kidogo kwa sababu ya shughuli mbalimbali ambazo tumekuwa nazo. Wanasema hivi Waswahili kwamba mtafuta cha uvunguni lazima ainame, ni sherti ainame. Unapotafuta kitu lazima kwanza upige magoti. So unapotafuta kitu cha chini ya kitanda lazima utainama. Na sisi tulikuwa katika pilika pilika za kuinama kwanza kutafuta kile ambacho tunakitaka. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo anaendelea kuyafanya katika maisha yangu binafsi na jamii langu personnel. So kwa hivyo ningependa tu kusema hivi, leo nimejisikia kwamba tuweze kuzungumzia jambo fulani ambayo ningependa kuzungumza hapa kidogo. Nakwenda kukuambia kwamba kuja pamoja na mimi ili tuweze nina jambo ambalo nakwenda kulizungumzia ambalo Bwana ametaka niweze kuzungumza na wewe. Kuacha utangazaji, pia mimi ni mwinjilisti wa neno la Mungu. Mimi ni mwinjilisti ambaye ninahubiri neno la Mungu wala ninalifundisha neno la Mungu. Na ningependa niweze kuzungumzia leo jambo fulani ambalo Bwana amependa niweze kuongea na wewe mpendwa mtazamaji. Na neno hili ni neno ambalo linaweza kukuguza. Au unaweza kuwa umewahi kulisikia, lakini hili neno kwa sababu umewahi kulisikia unaweza kuliona kwamba ni sio lipya, lakini Biblia inatuambia kwamba hakuna siku neno la Mungu limewahi kuzeeka. Neno la Mungu linakuwa lipya kila siku. Na ukiwa uko hapo na tufuata mpendwa, ningependa uweze kuchukua kitabu chako tuweze kusoma pamoja. Na tutakwenda kusoma, na baada ya pale nitafafanua tu kidogo, na tutakuwa tuko tunashukuru Mungu kwa hiyo ambayo Mungu atakuwa ametupatia siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, kumbuka mimi ni Solomon kama kawaida, ikiwa haunijui, Solomon Baleke, na ninampenda Kristo. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ameniokoa tangia zamani, miaka sijui ni ya 20 na kitu saa hii niko katika wokovu na sijatarajia kumwacha Kristo katika wokovu. Naendelea kumshikilia ijapokuwa majaribu, ijapokuwa miba na michongoma, vikwazo, kila kitu kitakachopitia katika maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu, hatutamwacha Kristo, ila tutaendelea kushikilia Kristo wetu. Haleluya. So ikiwa uko hapo mpendwa, endelea tu kujiunga pamoja nasi. Bila hivyo kukawia, pia nakutaka kukuambia kwamba karibuni tuko tunajiandaa, kutakuja pia track mpya ambazo tutakwenda kutoa, nyimbo ambazo zitakuwa zimetengenezwa na Solomon Baleke, zitakuwa ziko zinatoka, mojawapo single zitakuwa iko inatoka na tutaienjoy pamoja. Unajua Mungu ametupatia neema, ametupatia karama ya kufanya kila kitu. Mimi ni mwimbaji, mimi ni mhubiri, mimi ni muombaji, mimi na vitu vyote Mungu amenipatia karama ya kuweza kutumia. Lazima hizo karama tuzitumie. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha, acha niende kukupeleka kwenye neno la Mungu. Neno la leo ambalo nakwenda kulizungumzia mpendwa, ni neno ambalo linasema ya kwamba, kumbuka tuliimba wimbo ya kwanza, tulipisha wimbo wa brother Evangeliste Tresor Kizenga kutoka pale Arizona, ambaye ni mwimbaji katika huduma ya uimbaji. Ni mtumishi katika huduma ya uimbaji. Aliimba ya kwamba imeandikwa mtu kumsamehe mwenzake. Ya kwamba tunajua historia ya usamaha. Sizungumzii msamaha leo, lakini nilipenda tu kukubrief kidogo kuambia hivi ya kwamba aseme Watumishi wa Mungu wa Yesu wakamuuliza aseme, mtu anaweza kumsamehe mwenzake mara ngapi? Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia kwamba hauwezi kwamba kusamehe ya kwamba 7 mara 70. 7 mara 70, ukiangalia wewe kwa siku mtu anaweza kukosea limoja na ukasema kwamba katika maisha yake hautawahi kumsemesha tena. Limoja tu, sio hata mara pili. Lakini Biblia inatuambia kwamba 7 mara 70, ukipiga hesabu ya 7 times 70 utakuta ni hesabu kubwa sana yenye hauwezi fanya kwa siku. Lakini nilikwambia kwamba huo sio ndio ujumbe wangu wa leo, lakini ujumbe wangu wa leo uko historia fulani ambayo unaielewa, na katika ujumbe huo ninataka kukwambia ujumbe wangu unazungumzia hivi ya kwamba unaposhikilia kile ambacho unakishikilia kinakuwa na faida yake baadaye. Yaani unaposhikilia kile ambacho unakishikilia kinakuwa na faida yake baadaye. Sijui kama utanielewa. Yaani kuna faida baada ya kushikilia na kung'ang'ania pale kwenye umewekwa. Unaweza kujiuliza, ukajiuliza maswali, why is it? Why this? Why this? Why this? Just to let you know, when you hold on, when you hold on where the Lord puts you, where the Lord puts you, you will definitely get the profit or the benefit of the place where you are. Kama Habakuki alibakia tu pale akasema nitang'ang'ana, mimi nitabaki tu hapa mpaka nione kile ambacho Kristo wangu atanifanyia. And that's why niko nataka kuzungumza siku ya leo kukwambia hivi ya kwamba nikiwa kwenye Winnipeg Swahili TV ya kwamba mpendwa, ya kwamba haiko rahisi na haiko jambo la kawaida kuona kwamba leo unajipata kwenye upo, unajipata katika mazingira ambayo upo wewe haujaondoka, lakini ulikaa tu pale, na pale pale ndio baraka zinakupataka. Yakobo alipokuwa pale ambapo kunaitwa Penuel, Biblia inasema kwamba pale ndio alikuwa anapigana na malaika wa Kristo. Walipigana na malaika wa Mungu pale. Biblia inasema kwamba alivunjwa mpaka mbavu. Alipigana usiku kutwa, akasema sitakuacha na sitatoka hapa kabla haujanibariki. Unaona? Nitang'ang'ania, nitashikilia mpaka unibariki, mpaka nizione baraka zako. Mpendwa, sijui wewe umeshikilia, lakini uko kama uko unajaribu kurelease. Ukisikia moto inashika una release. Acha nikuambie, don't release, keep holding. Keep holding, keep holding. Endelea kupush until something happen. Even wakati nilikuwa kwa high school tulikuwa tunapenda kuambia kwamba push, pray until something happen. Na ndio hivi ambayo ilitokea katika historia ambayo nakwenda kukusomea. Leo ninakwenda kupeleka katika kitabu cha Ruth. Ruth ambaye tunamuelewa, Ruta. Acha niseme vile Ruta ambaye ni mama ambaye tumemuelewa, ni mama ambaye ameleta mfano mzuri katika Biblia. Ninataka kukupatia historia yake ambayo naielewa. Historia yake, mama huyu amepitia shida. Mama huyu alipitia shida fulani. Mama huyu alipitia uchungu fulani ambayo wewe na mimi leo tukiupitia tuta give up. Lakini huyu mama Ruta alipitia mambo. Nifuate tu, nifuate. Nilikwambia kwamba unapong'ang'ania jambo fulani mambo yanatokeaka. Unapong'ang'ania mambo fulani mambo yanatokeaka. Mama ambaye uko natishwa na maisha, baba ambaye uko natishwa na maisha, wanakutisha na maisha, una give up, unaachilia, unakimbia. Acha nikwambia, ng'ang'ania pale. Pale ndio kwenye kuko source ya benediction yako. Ng'ang'ania pale ndio kwenye kuko source ya miracle yako. Ng'ang'ania tu, haijalishi kile utapitia, haijalishi situation utapitia, haijalishi shida ambayo utapitia, lakini kumbuka pale pale ndio kuko benediction yako. Haleluya. Nataka kuambia hivi ya kwamba historia ya mama huyu ambaye anaitwa Ruta, acha niseme vile Ruth alikuwa ni mwanamke ambaye aliolewa. Biblia inasema kwamba alikuwa mke, mume wake alikuwa anaitwa Abimeleki. Abimeleki alikuwa mume wa Ruta, na Ruta waliishi pamoja, walifanya maisha iliyo bora, walikuwa wenye mali. Lakini Biblia inasema kwamba njaa ilipotokea katika nchi ambapo walikuwa kwao, nchi njaa ikatokea. Angalia madhara ya kutoka, akakimbia. Madhara ya kukimbia mahali ambapo alikuwa. Ruta Wakatoka na Abimeleki wakaenda wakiwa na wana wao wawili ambao walikuwa na Kilioni na Meloni. Acha niwasomee ndio tuweze kuzungumza zaidi, niweze kuambia ni nini ambayo ilitokea, madhara ya kutoka mahali ambapo alitokea. Lakini nataka kuambia kuna faida. Somo langu nimekuambia kwamba kuna faida ya kukaa pale ambapo Mungu alikuambia ukae. Ngangania, haitakuwa situation yoyote itakuwa. Kaa, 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 kaa. Niko na kuzungumzia historia ya Ruth, lakini katika Ruth kuna jambo fulani niko nataka kuonyesha kuhusu mwalikazi wake ambaye tunamuita Orpa. Naomi na Ruth. Ruth ambaye ni mwalikazi na Orpa ambaye alikuwa mwalikazi mwingine, na Naomi ambaye alikuwa mke wa Abimeleki. So kwa hivyo ningependa tu kukuambia hivi ya kwamba ningesoma hivi katika kitabu cha Ruth. Tunasoma Ruth pale mwanzo, tutashuka chini. Biblia inasema hivi: ikawa zamani waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la huyo mtu aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi. Naomi alikuwa ni mke wa Elimeleki. Mpendwa mtazamaji ambaye unanifuata, Naomi aliitwa mke wa Elimeleki, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni. Maloni alikuwa kijana wa Naomi na Elimeleki, na Kilioni alikuwa kijana mwingine wa pili wa hawa wazazi ambaye ni Elimeleki na Naomi. Sijui kama unanifuata mpendwa. Sijui kama unanifuata mpendwa. So wa Efrati wa Bethlehemu ya Yuda wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki. Sikia sasa, jaribu likaanza kwa Naomi. Mpendwa, jaribu likamwanzia Naomi. Aseme akafa Elimeleki. Jaribu likaanza kwa Naomi. Wakati mumewe Naomi ambaye alikuwa anaitwa Elimeleki akafa, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili, wanawe wawili ambao alikuwa Meloni na Kilioni, ambao walikuwa ni wana wawili wa Elimeleki ama marehemu Elimeleki na Naomi ambaye alikuwa ni mke wake. Wakazaa watoto hawa wawili, na hawa watoto wawili alikuwa ni Meloni na Kilioni. Haleluya. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Nataka kukufundisha jambo. Walioa wanawake katika nchi ya Moabu. Katika nchi walioenda, walioa wanawake, walipata watoto wawili, wanawake wawili. Unaona, walioa kwenye walikuwa. Tuendelee. Na jina la mmoja aliitwa Orpa. Jina la huyu mmoja aliitwa Orpa. Na jina la wapili aliitwa Rutu. Rutu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Imagine, walikaa miaka 10 ukimbizini. Ni kama vile wewe na mimi tuliishi katika nchi za ukimbizini, tukaoa wanawake wa ukimbizini, na baada ya miaka 10 tukawa wanawake wa ukimbizini ama wa nchi za Moabu. Wale wana wawili, Biblia inasema 5, wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Ya kwamba Kilioni akafa, Meloni akafa. Unaona? Wote wawili wakafa. Na huyu mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Jaribu gani hili ambalo linatokea? Mume unampoteza, watoto wako wawili ambao wangekutia moyo, wao wamepotea pia. Inamaanisha hivi, anabakia na nani? Anabakia na mke wa Meloni, mke wa marehemu Meloni na mke wa marehemu Kilioni. Walikazi, nataka kuzungumza hili jambo. Walikazi ambao mmeolewa, Mnapaswa kuelewa umuhimu wa kuolewa. Kuolewa kuna umuhimu wake. Mtu anapoambiwa kwamba, mtu anaposemekana kwamba ameolewa, inamaanisha ameenda. Sijui kama tunaelewana. Lakini dunia ya siku hizi ni tofauti. Mtu anapoolewa haolewi kabisa. Bado mguu mmoja huku, mguu mwingine huku. Nataka kuambia walikazi ambao umeolewa, ukiwa hapo na nitazama na wewe ni mwalikazi mahali, kumbuka kwamba unaolewa, na unapoolewa unapewa na jamii lako officially mbele ya kanisa na mbele ya jamii kwamba wewe tangia leo una belong kwa mtu. Na unapo belong kule inamaanisha kwamba huko ndiyo kwenu. Tusikie historia inaendelea aje. 6, Biblia inasema nini? Tunaambiwa kwamba Kilioni na Meloni wakafa na baba yao alikuwa amekufa. Inamaanisha kwamba amebaki Ruth na nani? Amebaki Ruth, Orpa na Naomi, watu watatu. Yaani watu wa kike watatu. Waume watatu wamekufa, wake wa kike wa watatu wamebaki. So nataka kukufundisha jambo fulani hapa. Ndipo alipoondoka yeye na wakwe zake ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajalia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema nyinyi kama nyinyi mlivyonitendea mema hao waliofariki na mimi. Yes. Aseme mama mkwe. Mama mkwe akawaruhusu. Mama mkwe akawaruhusu, akawaambia mimi sina la kuwapatia tena, lakini jambo nitafanya na waruhusu mwende kwenu. Nataka kuambia faida za kukaa pale, kushikilia. Ukiwa uliolewa, unaenda kujenga kwenye uliolewa mpendwa. Unaenda kufanya maisha kwenu huko, ndio kwenye ulienda. Sio kwenda kujenga kwenu huko kwenu tena, sijui kufanya nini. Kwenu kwenye ulienda kuolewa. Unakuta watu wale wa siku hizi wa mkwe anafika kwa ukwe ndio anakuwa shida. Hataongea na wakwa tena, hataongea na bamukwe, hataongea na mamukwe, hataongea na wandugu, hataongea. Hii ni sababu kubwa, kwa sababu hauelewi ulienda kufanya nini. Na kawaida ni kwamba unapoolewa unaenda kabisa permanent, yani seal. Tuangalie sasa historia, scenario mbili ambazo zilitokea katikati hawa wa mama, hawa wadada wawili. Biblia inasema kwamba Naomi mwenyewe ambaye ni mama yake mkwe akawaruhusu, akawaambia kwe eba Orpa, nashukuru kwa sababu umekuwa mzuri kwa mtoto wangu, lakini nakuambia enda na mama yako, enda sasa, rudia sasa kwenu. Na Rutu, nashukuru dada kwa kazi umefanya, lakini mimi sina la kuwapatia tena isipokuwa na waruhusu mwendeni sasa, rudieni kwenu, endeni kwenu sasa, wakati wangu umeisha. Tunasema hivi, kuna faida ya kubaki na kushikilia pale kwenye uliwekwa. Ikiwa uliolewa ukawekwa mahali, wewe ulienda kwa wakwe, unapasha ushikilie pale, ndio kwako, pale ndio. Hapana kujidanganya kwamba unapoenda utakufa utaenda zikwa sijui. Unakuta mtu anakuambia mimi nikikufa mwende mnizikie kwetu. Wakuzikie kwenu wapi tena? Hauna kwenu. Kwenu ni pale ambapo umeolewa. Tusaidiane wapendwa. Injili kama hii hatutaifundisha watu, watu hawataipenda, lakini tutaisema. Tutaisema, lazima tutaizungumuza. Unapoolewa inamaanisha kwamba ulitolewa officially mbele ya kanisa, ulipewa officially mbele ya serikali, ulipewa officially mbele ya jamii yako, ulipewa officially. Wazazi wako walikuchukua mikono wakakupana officially. Inakuwaje leo wewe unapoolewa katika nyumba unakuwa bado unaona wale ambao uliolewa hawakufai? Sio ndio kwenu. Mtu anaweza kuwa adui wa kwao. Mungu atusamee wapendwa. Leo nilisema kwamba nitakupatia ujumbe huu ili uweze kuupata, uweze kuelewa. Biblia inasema kwamba Naomi akawaambia murejee kwenu, murejee kwenu. Mimi sina la kuwapatia tena, sina mume, sina kijana, sina msichana, sina wa kuwaoa tena, lakini mrudie kwenu.
Tuendelee kusoma, nilikuwa nitakupatia kwenye nataka kumalizia na nilikuwa nitakumalizia. Akawaambia, Bwana awatendee mema nyinyi kama nyinyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Alirecognize kwamba walimtendea mema. Lakini acha nikwambie kuna faida za kubakia pale kwenye uliwekwa. Imagine familia ilikuweka, familia ilikupeleka, marafiki ulituinvite, tukakuja kundoa, majirani wakakuja kundoa, watu kutoka Toronto wakakuja kundoa, watu kutoka Ontario, sijui Calgary, Alberta, watu wakakuja kundoa Winnipeg. Lakini leo unakuwa unabomola ndoa, unakimbia na wale watu ulikusanyisha wote hauoni gharama yao. Watu walilipa mama ndege, watu waliweka mafuta kwa magari ili wakuje kundoa yako. Lakini leo unafika mahali unaanza kusema narudia. Unarudia wapi? Uliletwa officially mbele ya serikali, uliletwa officially mbele ya Mungu. Tulijua una belong kwa familia ya ndugu fulani, lakini leo unakuwa hapana. Acha nikwambie, lazima ujue ukikaa pale kuna maana yake. Imefika hata wakati umezaa mpaka watoto katika lile jamii, lakini bado akili yako iko tu kwenu. Acha nikwambie, tusome. Wakawaambia, wakamwambia, okay, tulikuwa hapa. Bwana awajalie kuona raha. Okay, yeah. Tisa akawaambia hivi, Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Akawaambia hivi, akawapatia baraka kuambia mwende muolewe na mpate zingine baraka. Aliwaruhusu kwa sababu hana tena watoto wa kuoa. Unaona? Kisha akawabusu. Baada ya kuwabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Separation, kuachana kukafanya kwamba wakasikia machozi wakalia. Lakini katikati yao kulikuwa wale walilia ukweli na wengine walilia furaha. Walifurahi kwa sababu ninaenda. Unaona, una mume lakini uko naomba tu Mungu akupatie nguvu, si mume akufe tu njoo niweze kuangalia kama nitapata mume mwingine. Uko nalia kila siku, Mungu uwa tu huyu mume akufe tu, nione kama ndapata bogare mwingine, nione kama ndapata wapomba, nione kama hakuna mwanaume wapomba, hakuna mwanaume wapomba katika ulimwengu huu. Wanaume wote ni sawa. Unaona? Mwa hawa wanawake kulikuwa wale walilia vilio mbili. Kuna ule alilia kilio ya furaha kwa sababu nashukuru kwa sababu amekufa sasa, naenda kupata bogare, naenda kupata pomba, naenda kupata wakiana. Mwingine alilia kwa sababu alipoteza mume na anatoka tena katika familia ambayo alikuwa ameingia ndani. Na ndio ambaye tunajifunza siku ya leo mpendwa. Aseme wakalia. 10 nasema hivi, wakamwambia la sivyo, lakini tutarudi pamoja na wewe kwa watu wako. Unasikia? Wakamwambia hapana. Naomi akasema nyi mwende katika familia yangu hamko tena, kwa sababu kwanza hamujazaa, hakuna jina lolote ambalo ninaweza kusema kwamba lilibakia ndani yangu, ili muweze kufuatana na mimi. Lakini wakamwambia la, sio hivyo, tutaenda pamoja na wewe. Juu ya nini walisema wataenda pamoja na wewe? Walijua kwamba ijapokuwa mwanaume yupo bado tuko wa ile familia. Lakini wamama wa siku hizi bwana tu akichiriganya tu hivi, ametoka tu kidogo, amekufa tu kidogo, hiyo hiyo siku siwezi kaa katika familia, anaenda anatoka katika familia kwa sababu anasema nitakaa pale niko nafaa nini? Nitakaa mwa ile familia nafaa nini? Si batoto yangu mimi naenda nao, bwana hayuko pale, bwana ndo alituma mimi nakuja. Acha nikwambie, uko unajidanganya. Ulishaolewa officially, uko kwa ile familia. Ndakupatia mfano mzuri. Mfano ambayo nitakupatia baadaye ni mfano ambao mimi mwenyewe, acha nikupatie mfano mbele ni usahau. Huu mfano mimi nilikuja kutambua kwa sababu katika jamii ambalo nilizaliwa ndani, babu yangu ni Mulabwe kwa wale ambao wanawajua, na tate yangu wa kunizaa wa kike ni Mshimbi. So hawa wawili mimi nilikomaa, sikuwahi kujua kwamba tate yangu ni Mshimbi. Sikuwahi. Nilikuja kutambua hapa kwamba tate anakuaga Mshimbi wa kike baadaye. Lakini nilijua ni Mulabwe. Juu ya nini? Kwa sababu hakuna siku niliwahi kusikia tate yangu ataongea kwamba mimi ni Mshimbi. Nilijua yeye ni Mulabwe. Kwa nini? Kwa sababu alifanya maisha yake ya Kilabwe, aliishi maisha ya Kilabwe mpaka leo hivi ni Mulabwe, alizaa watoto wa Kilabwe na hakuna siku aliwahi kujitambulisha kwamba ni Mshimbi.
Lakini wamama wa siku hizi anakuambia tu ukweli, wewe ni huyu na mimi ni huyu. Unasikia? Tujaribu kuangalia. Huyu mama akawaambia mwende, wakamwambia hapana, hatutaenda, lakini watu wako ni watu wangu. Mama ambaye unayenifuata, mara ngapi umewahi kuambia mume wako aseme vitu vyako ambavyo uko navyo ni vyangu, vitu vyangu niko navyo ni vyako? Hakuna. Siku hizi dunia ni tofauti. Hapana, kila mtu na vyake. Acha nikwambie, hatuja kuja katika system ya hivyo. Ruthi na Orpa walielewa kwamba kama vitu vyote ambavyo wamepata ni vya pale, na walijua kwamba nao wamebelong kwa Waisraeli. Walikuwa wa Moabu, lakini identity ya Moabu uliisha. Ndio sababu mwanamke usijidanganye kwamba ukishaolewa unabaki na identity ya kwenu. Unapasha kupoteza identity ya kwenu, unachukua identity ya kwenye uliolewa. Lakini siku hizi dunia ni tofauti. Tunajua umeotoka mahali fulani, lakini unapoolewa unapewa officially na watu, inamaanisha kwamba una belong kwa ile familia sasa. Na hauwezi kupatia priority ya ndugu zako sana kuliko lile familia ambalo uliolewa ndani. Naomi akawaruhusu waende, lakini wakamwambia hapana, hatutaenda pamoja na hatutakosa kwenda na wewe. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee kwenu, kwani kufuatana na mimi, je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu? Hata wawe wa kiume waume zenu. Unasikia? Aliwaambia kwamba wakati walimwambia kwamba hawataachana na, akamwambia mimi sina watoto. Sasa mtataka hata nikiwa na je, ni wa kiume ambao nitaweza zala tena ili wao waume wenu? Unasikia? Hivyo ndio Naomi aliwaambia. Lakini hawa wadada tuangalie sasa. Enyi wanangu, murejee, enendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningempata mume hata si usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji wako. Naye Ruthu akasema, usinihisi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda na wewe, ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wangu atakuwa Mungu wako. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo hivyo na kuzidi, ila kufa kufa tu tutakutenga wewe nami. Story ni mrefu, lakini nataka kuambia hivi mpendwa, hii story ni story ambayo iko nzuri, ambayo naijua. Nataka kupatia sasa, nilikwambia kwamba hapa Naomi ambaye ni mama mkwe aliwaambia hivi, mimi siwezi kuzaa tena, na ingekuwa kama ninaweza kubeba mimba leo, je, ninaweza kupeleka tena mimba na mkasubiri hizi mimba zikomae na zikazaliwa na hawa watoto wakakomaa, ili muweze kupata tena watoto ambao watakuja kuwaoa? Unaona, hilo lilikuwa swali ambalo lilimkujia huyu mama ambaye ni tunasema ni Naomi. Naomi aliangalia akasema, sasa ningekuwa na uwezo wa kuzaa saa hii ningewazaa watoto ili wawaoe, lakini sina tena uwezo, sina watoto, afadhali niwaache, niwaachilie. Unajua kuna wakati moja mtu anakangana anakangana anang'ang'ana, lakini wanakuruhusu unaenda, unaona. Lakini acha nikwambie, kuna trick fulani ambayo iko pale. Nikienda kumalizia, kuna trick fulani ambayo iko pale. Naomi aliwatrike Aliwaambia waende. Alikuwa anajaribu kuangalia upendo wa, je, upendo wao ulikuwa kweli kwa ajili ya wale waume tu ama ulikuwa kwa ajili ya jamii mzima? Acha nikwambie, katika jamii kuna watu fulani ambao unaweza njoni, mimi nasema kwamba ukiolewa katika jamii lazima ukuwe na mtu ambaye katika lile jamii ambao mnaelewanaka, apart from mume wako, lazima ukuwe na mtu mwingine ambao watu wengine ambao unajua hawa leo wanaweza kunitetea. Lakini walikazi wa siku hizi ni shida, akifanya mistake kila mtu anamchukia, hana hata mtu wa kumtetea. Nakwambia mwalikazi ambaye uko katika jamii, kuwa na mtu ambaye anaweza kukutetea wakati wote shida itatokea, anaweza kusimama kwa ajili yako na akasema hapana, huyu mimi sitaki kwenda. Huyu Naomi aliwaruhusu waende, lakini Orpa, kwa sababu upendo wake ulikuwa ni upendo wa ule jamaa alikuwa pale alipokufa, na akaona kwamba hakuna umuhimu wa mimi kukaa tena hapa, sioni tena haja ya mimi kuwa tena hapa, kwa sababu yule ambaye alikuwa ananifanya hapa alishajiendea akashakufa. Sasa nikae hapa nafanya nini? Yamaanisha hakukuwa aliolewa fully, alikuwa hata kama kilioni angekuwa ama milioni mwenyewe alikuwa amemuoa, kama hata angekuwa angemkoroga tu na angekimbia tu kwao, kwa sababu spirit ya kukimbia ya kurejea kwao ilikuwa ndani yake. Na kuna jamii nyingi, wamama wengi wako katika manyumba, me spirit za kukimbia manyumba zao ziko tu muwao, hata wabembelezwe aje, hata wafanyiwe nini, bado spirit za kukimbia ziko tu muwao, unaona. Lakini Ruth ama Ruth, acha nikwambie sasa, Ruth alikuwa anajua kuolewa ni nini. Alijua umuhimu wa kuolewa. Mimi nimeolewa, kwa nini nimeolewa? Ndio sababu Ruth alienda kuolewa. Alijua nilipotolewa officially na wazazi wangu mbele za Mungu, mbele ya kanisa, mbele ya serikali, nilitolewa officially, nimeenda kuolewa. So kule sina tena, yani ile wanasemaga akakunguta miguu yake. Ndio sababu akasema hivi, akamwambia mamake mkwe, wewe hiyo uko naongea mama, ni historia zako, ni historia zako, lakini mimi nilikuja kuolewa, njo niliolewa, hijalishi mume yuko pale, hijalishi mume hayuko pale, nilikuja kuolewa. Na ndio sababu Ruth alionekana wa historia katika historia ya wanawake leo. Alikuja kuolewa, hakukuja kutembea, hakuja kuwa fan, hakuja kuolewa kwa sababu kuna mali, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo vimemleta, kwa sababu huyu ni bogar. Unaona kuna watu ambao wengine wanafika wakati anaangalia ni bogar, ile jeunesse ikianza kuisha anaanza kuona mwanaume alishakuwa hivi, haiko tena wakalite zangu, matumbo zishakuya, vipara zishakuya, sijui ameshanenepa hivi hivi na hivi, anaanza kutafuta kalite zingine, unaona. Lakini in real sense umeolewa, na katika maisha lazima changes, mabadiliko yatakuwa, vifo vitatokea. Je, vifo vikitokea utakimbia? Kuna wamama wameolewa wakafiwa na waume zao, mpaka saa hii wanaishi pale kwa zile jamii, wakina Ruth. Ruth akaambia Naomi, mama Orpa kamubusu na akamwambia mimi na wewe hatuna deal. Kuna walikazi wa vile deal inaisha. Ewa nikifika hapa deal mimi na wewe it doesn't work. Unaona? Katika jamii kuna mtu anakuambia niliolewa tu juu ya hivi. Sasa huyu jamaa hayuko tena, wala huyu jamaa hivi na hivi Na ndoa nyingi ziko vile. Ikifika wakati wa mambo fulani lakini hivi sawa tuende. Hivi pale hapana. Ndio wa Orpa. Orpa alipofika pale akaona hapa sina deal tena na mamangu mkwe, atanioa atafanya nini? Acha niende zangu. Akaenda kwa sababu hakujua umuhimu wa kuolewa. Lakini Ruth alimwambia Naomi, alimwambia hivi, watu wako watakuwa watu wangu. Alielewa vile, watu wako ni watu wangu. Alielewa hilo, unaona. Na akamwambia kwamba hata kama leo inatokea ufe, na mimi nitakufa pale pale kwenye ulizikiwa ndio kwenye nitakuwa. Nani mwanamke wa siku hizi atafanya vile? Nani mwanamke wa siku hizi atabaki bwana amekufa na aendelee kuvumilia tu pale akose kuolewa? Nani? Wala nani mwanamke ataambia mama yake mkwe kwamba kwenye utakufia na mimi nitakufa? Haiko siku hizi, hapana. Unaona? Lakini wapendwa watazamaji, ningependa tu kuambia kwamba jifunze kitu kizuri. Hii historia ni mrefu. Kwa kifupi ni kwamba historia hii iliendelea kuwa hivyo. Naomi Baada ya Orpa kwenda, Ruth alibaki na mama yake mkwe ambaye ni Naomi, na alikuwa wa msaada zaidi kwa Naomi. Naomi alikuwa na shida, yani ule ujane wa Naomi haukusikilikana tena, kwa sababu Ruth alionekana msaada mkubwa kwenye Naomi. Ndio sababu nimekuambia unapovumilia kwenye utakaa, baraka za Mungu zitakupata pale na utasikia kuna raha duniani, utaenjoy na wewe utakuwa source ya benediction. Acha nikwambie, na Ruth alikuwa baraka, ameonekana baraka katika nyumba ya Elimeleki. Presence ya Melioni, presence ya Meloni na Kilioni ilisikilikana tena kupitia Ruth. Yaani huyu mama hakusikia kwamba alipoteza watoto kwa sababu ile presence ya Ruth, kumweka mama yake mkwe karibu, kumkamata mama yake mkwe karibu, kumuonesha kwamba hata kama wale walifariki, lakini bado mimi niko na wewe ngangari. Kuna jamaa zingine yani unajisikiaka tu ukimbie, unajisikia tu ukimbie, ukimbie kwa sababu hakuna msaada. Lakini kuna mahali ukiingia unakuwa wa benediction katika jamii, unakuwa wa baraka katika ile nyumba. Wewe ukiingia tu mwalikazi, ukiingia katika ile nyumba unakuwa wa baraka. Mamuku hata lia tena, mamuku hata ongea tena, kwa sababu unakuwa wa baraka katika lile jamii. Lakini mpendwa, wewe ni tofauti. Wewe mamako mkwe ni kuongea tu kila siku, ni kukutukana tu kila siku, ni kukuteta tu kila siku, ni kukuongea vibaya kila siku. Acha nikuambie, you've nothing in that family. Lakini acha nikuambie, create, jenga uwe baraka katika lile jamii, jenga uwe mtu wa baraka katika lile jamii, jenga uwe wa baraka, uwe source. Usimfanye huyu Naomi ambaye ni mama mkwe kukumbuka tena bwana yake Elimeleki, mtoto yake Kilioni na Milioni ambao walikufa. Lakini Ruth alimfanya Naomi kusahau mateso yake yote. Mpendwa mtazamaji ambaye unanifuata, Ruth alisahau, Naomi alisahau shida. Ukisoma chini Biblia inakuambia kwamba baada ya pale Ruth alikuja kupata mwanaume ambaye tunamjua kama Boaz. Unaona? Ruth alimpata mwanaume. Mamukwe alimfanyia njama mzuri sana. Na Boaz alikuwa mtu wa pesa, eh? Alikuwa mtu aseme walipokuwa akichagua chagua alikuwa anaenda anachagua chagua vitu tu pale. Boaz akamuona, akamfurahia. Mamukwe akampigia logos. Mamukwe ndo alienda akamuongelea kwa Boaz, eh? Na akampa strategy. Acha nikwambie, kama hautakuwa rafiki ya mama yako mkwe, hautajua strategy za kuishi na bwana yako katika nyumba. Wamama wako wana strategy za mzuri. Wamama wako akiamua leo atakubomolea nyumba kwa sababu anajua strategy ya mtoto yake. Unaona? Ndio sababu nataka kuambia kuwa rafiki ya mama yako mkwe, mwalikazi ambaye umeolewa. Kuwa rafiki ya mama yako mkwe. Hata kama mama mkwe anaweza kuwa mbaya, lakini mtii. Hakuna mama mkwe anakuwa mbaya isipokuwa walikazi ndio wanakuwa na ile challenge. Lakini ukimfanya karibu utamvumilia kwa sababu unajua huyu ndio mama yako. Huyu ndio ametake over nafasi ya mama yako. Unaona? Lazima tuelewe vile. Ni kama vile uko na kaka. Kaka akioa analeta kwa mama yako pia. Mama yako ndio naye anakuwa. Kwa nini sasa wanapenda ule msichana akuje kwenu, akuje aishi chini ya mama yako, lakini wewe kwenye unaolewa usiende kuishi chini ya mama ya bwana yako? Tafadhali wapendwa, tuweze kujigeuza kidogo, tuangalie neno la Mungu alijatufundisha vile. Neno la Mungu linatuambia kwamba tutii, na ndio vile unakuta kwamba tuko kwa Mungu, mguu mmoja nje, mguu mwingine kando, sababu hatuko katika maneno ya Mungu. Hata nikwambie, kuna laana zitakukujia, kuna mapigo yatakukujia, kuna vitu fulani vitakukujia katika maisha, katika mwili, katika vitu vibaya vitakutokea ambavyo hautavielewa kwa sababu hauko katika Mungu. Uko huku, uko huku, hausimami katika vitu vya Mungu. Na Mungu hayuko tayari kukuhost. Atakuruhusu toka. Ni mzuri zaidi toka, wende utujue wewe ni mpagani. Kaa katika upagani, kaa katika maisha yako ya upagani, tuelewe wewe ni mpagani. Usijifiche katika kanisa, kumbe hauko Mkristo. Unaona? Matendo yako yata kuna, achana na ile vitu ya kusema hakuna aliye mwema, hakuna aliye mwema. Tunajua hakuna aliye mwema katika ulimwengu. Tunajua hakuna aliye mwema, lakini matendo pia inakuwa inaonesha tabia ya mtu. Matendo tu inakuwa na kudetermine, wana kuqualify mahali fulani. Lakini acha nikwambie, tutembee katika njia zimpasavyo, tukaze, tukamili, tukushikilie pale, tukue kama Maruta. Ruth alikaa, Ruth alikaa, Ruth alivumilia, alishikilia, alisema siwezi toka. Mama Mungu akamruhusu akasema, nitoke. Kwenye utazikiwa na mimi nitazikiwa pale. Ukikufa leo na mimi nakufa pale.
Angalia imani ilimuongezea huyu mama. Nguvu gani zilimuongezea huyu mama? Nguvu gani huyu mama alipata wapendwa? Nguvu gani huyu mama aliongezewa? Kama ni wewe, wewe ni mwalikazi, wewe ni mkwe, mama mkwe, kisha upate mwalikazi wa kufanyia vile, utasikia ni utakumbuka shida. Wakati nyingine tunawafanya watu wakumbuke shida kwa sababu ya hali tunawapeleka. Kuna wakati wake wengi tunawapeleka wanaume wakumbuke shida, wakati ambapo kwa situation tunawapeleka ndani. Unaona? Na ili hali tunajua mwanaume anapooa anatarajia raha duniani. Sasa unapompeleka katika njia nyingine anaanza kukumbuka mambo mengine tofauti. Ndio huyu mama Naomi hangefikiria kama Ruth angeenda, Naomi mungesikia siku kidogo naye angekufa, kwa sababu upweke ungemuua, huzuni ungekuwa mwingi, angefikiria mengi. Lakini Naomi hakufikiria tena kwa sababu alikuwa na surrounding ambayo iko sawa. Mpendwa mtazamaji, nipenda nikukupatie hili neno siku ya leo. Tukiwa na muda tutakuwa tunakusukumia kidogo kidogo, tukufundishe maneno ya Mungu na maneno ya kawaida. Tutawafundisha, tutatoa mafundisho. Nikwambia kwamba tunazungumzia mambo ya jamii, tunazungumzia pia mambo ya familia, na tunazungumzia pia mambo ya neno la Mungu. Leo nilipenda kukupatia hili neno ili kuweza kukuambia kwamba kaa mahali ambapo uko. Baraka ambazo Ruth alizipata zilitoka kwa mama yake mkwe. Source ya benediction ya Ruth ilikuwa kutoka kwa Naomi. Kwa sababu alifanya nini? Alingangania, alivumilia. Ruth alivumilia. Na wewe kwenye upo, usijali situation utapitia, usijali watu watasema nini, usijali vituko, usijali masengenyo, usijali nini, lakini ngangania pale kwenye upo. Unganganie tu pale kwenye upo, ndio kwenye source ya benediction yako iko. Siku utajaribu tu kunyangua mguu unatoka, na ndio kwenye balaa itakupata. Nataka kukutayarisha tu. Siku utajaribu kunyangua mguu, ndio siku utapata balaa. Kwa sababu huyu Orpa, mulisikia historia yake, hamkusikia historia ya Orpa tena. Lakini leo tunasoma kitabu cha Ruth juu ya nini? Kwa sababu kuna mambo fulani Ruth aliyafanya, na leo ndio hii ambayo tuko tunazungumzia. Kama Ruth angeenda, je, tungeongea juu ya Ruth? Hatungeongea juu ya Ruth. Lakini tunaongea juu ya Ruth kwa sababu alifanya kitu ambacho kilihitajika kufanyika. Mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, acha nikupatie hili, nikuambie kwamba endelea kubaki kwenye Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kurudia. Tunajua kwamba tumekuwa out of kidogo ili kuweza kujiandaa na kuweza kufanya kile ambacho tungeweza kukifanya. Leo tena tuko ndani ya studio ambapo tunaendelea kukukaribisha na kuendelea kukualika. Tuna mambo mengi ambayo yanakuja. Tuna watumishi, tuna watu ambao wanazungumzia, tuna watu wengi ambao tutakwenda kuzungumza kuhusu mambo mengi, maisha na isiyokuwa maisha, lakini ni kusaidiana. Jambo lingine ambalo ningeweza kuwashukuru wapendwa na washukuru watu wa Winnipeg Swahili TV wote ambao mnaendelea kutufuata, mashabiki, tuendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Na washukuru kwanza kwa sababu tumeendelea kujisukuma, naona kabisa mnaendelea kusubscribe kwenye channel yetu. Tumepita 1K na tunaendelea bado kuwakaribisha muendelee kusubscribe, kushare video zetu kwenye YouTube, tuko pale, mtufuate wapendwa, muendelee kutufuata, endelea kufuata hizi video, zitakusaidia mpendwa. Endelea kufuata hizi video na utaona umuhimu wa hizi video. Kumbuka hizi video. Kuna video ambayo tulifanya na Pastor John, ziko pale kwenye Winnipeg Swahili TV. Rudia pale zisikie, zinasaidia ndoa. Tumekuwa na changamoto za ndoa, sijui tutaanza kumuita tena mchungaji tena tuanze kuzungumza tena. Ndoa zimekuwa ndoano katika ulimwengu, hasa katika miji hii ya Ulaya. Ndoa zimeanza kuharibika tena. Madivorce zimeanza kuwa juu tena. Vituko zimeanza kuwa vingi tena. Je, ni nini imerudia tena? Nini imewaloga? Ni nini imerudia katika miji yetu tena? Tulikuwa tumenyamaza tena vitu zimeanza. Acha niwaambie wapendwa, wakati una kitu ndio wakati mti unaokuwa na matunda ndio unatafutuaga, ndio unagongoga mawe. Usitoke mahali kwenye uliwekwa kwa ajili ya kutupiwa mawe. Usitoke mahali kwenye uliwekwa kwa ajili ya kutupiwa mawe. Ngangana pale kwenye uliwekewa. Ile mawe inakuwa mipanga, lakini kesho itakuwa makofi. Acha nikwambie, niko nakwambia ukweli. Yale mawe wanakutupia leo itakuwa makofi, watakushangilia kesho. Lakini yale mawe yanapokuja kwako, ile mipanga inapokuja kwako, usipovumilia itakukata na utakimbia na damu zitakuvuja, finally utaenda ukakufa.
Nataka kushukuru, nataka kusema asante kwa wote ambao mnaendelea kutufuata. Namshukuru dadangu LV Paul kutoka pale Ontario kuweza kutufuata. Namshukuru dada yetu Nene Aloise ambaye anatufuata pia kutoka hapa jijini Winnipeg. Na mshukuru pia mama yetu Tabita ambaye anatufuata pia, Pai Grande, Francoise Nema, wote nawashukuru, Fabrice, wote ambao mnatufuata, wote ambao mnatufuata wapendwa, naendelea kuwakaribisha tu na kuambia kwamba endelee kushare video zetu. Share hizi video kwenye Winnipeg Swahili TV, ndio platform yetu. Pia ingia kwenye Winnipeg Swahili TV YouTube. Kama hauja subscribe, unaweza kuwa ulikuwa umesubscribe ukanunua ukabadilisha simu. Unajua mitandao ya siku hizi mambo yanabadilika badilika. Unaweza kuwa ulibadilisha simu, lakini acha nikwambie, unaweza enda tu pale kwenye Winnipeg Swahili TV, subscribe tena ili tuendelee. Tunataka tuwe wengi, tupate majumbe, tuendelee kuwakaribisha wageni pia, tuwe na madebate na matopic zetu mbalimbali ambayo tutakwenda kuziongelea. Tunakwenda kukaribisha, ukiwa na topic yako tutumie, tuizungumzie. Tupatie topic, tutazizungumzia. Tunapozungumza topic, tunataka kucorriger community, tunataka kucorriger ulimwengu, tunataka kuonesha yale ambayo hatutembei ambayo tunapasha kutembea. Basi Mungu awabariki. Sina mengi ya kusema isipokuwa kusema tena kwamba ninawapenda na ninawalavu sana. Chakula cha Kingwendu, ninawalavu sana. I love you. Henu henu kwenu. Asante sana, Mungu awabariki wapendwa. Tuzidi kufuata video zetu kwenye Winnipeg Swahili TV. Mungu awabariki. Sina mengi, lakini naendelea kukumbusha kwamba tuko na ujumbe. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ana ujumbe kuhusu makanisa sita ambazo zinakwenda kujiunga katika mji wa Winnipeg. Usichukulie ujumbe huu kama kawaida. Ukirudi kwenye video zetu kwenye YouTube utapata ujumbe huo namna gani alivyotoa, na pia kuna part 2 ambayo inakuja, ujumbe ambao umekuja tena wa pili ambaye anazungumzia malaika sita ambayo ni makanisa sita, na atakufafanulia zaidi kuhusu haya makanisa, kwa nini makanisa sita yanakuja pamoja na kwa nini ikawa sita tu. Atatufafanulia vizuri. Sio mwingine isipokuwa mtumishi wa Mungu Papa Willy Kabonesa ambaye alileta ujumbe wa kwanza, na pia amesema kwamba kuna ujumbe mwingine wa pili ambaye anakwenda kutupatia. So kwa hivyo ningependa uweze kutegea tu kwenye Winnipeg Swahili TV ili upate ujumbe huu. Ukiwa mchungaji katika mji wa Winnipeg, tafadhali fata ujumbe huu. If you are a pastor and you are here in Winnipeg, follow this message. The message is very important for you. The message is very important for you. About 6 pastors to come together, to join together and make one church. So kwa hivyo Mungu awabariki. Sina mengi isipokuwa kuwabariki wapendwa ambao mnaendelea kutufuata kwenye Winnipeg Swahili TV. Nawashukuru. May God bless you. See you then, or see you next time, and we shall meet. I love you so much. This was Solomon Baleke in studio.
Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV, na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.